Huyu Mkurino Karemba Muchangi anaketi hapo. Sasa kama mambo ya Wakorino itaharibika, mtu ya kuulizwa swali ni huyu Karemba. Sasa nyinyi mko sawa. Mumesema mnataka tutafute nafasi hapa na pale, si ndio? Ndikwenda kwaria muno ni undu wa andu a magatheti. Tondu ndahota kwaria manyanĩrĩre, ithe tiguo? Wewe Karemba utakuja nipanga pange hii Wakorino kidogo hivi hivi pole pole. Ikwenda cia muciĩ tiki. Cia muciĩ tiki. Kwa hivyo tutapanga mambo mawili matatu, alafu tujue vile tutafanya. Mumesema mambo ya crown kwa polisi, nitauliza wale wakubwa ya polisi. Nitawaketisha chini niseme nimekuwa na Wakorino, wanasema hii, wanasema hii, tukubaliane, si ndio? Hiyo si mumenituma? Na nyie ndi mwana mwathiki. Ni mwana mwathiki. Mimi nataka nishukuru watu ya Mbeere North sana kwa kumchagua huyu Ruku, huyu mtu mrefu huyu. Ino ni njamba ino. Uno ni njamba. Pale bunge anatoa sauti sawa sawa. Na hakuna mjadala unapita bila yeye kuweka maneno. Asubuhi mapema anaamuka, ako Citizen, ako KTN, ako Nation kutetea serikali. Mpigie makofi. Katika askari wetu wale tunaamini kabisa, rais na mimi, ni huyu mheshimiwa Ruku. Na mimi naomba mshikilie, mtamshikilia? Mtamshikilia? Si Jagagua nimempanga kazi nyingine, nimempanga na rais. Sasa Jagagua na yeye ako pale chairman ya Consolidated Bank, na yeye anasukuma. Kwa hivyo ni win-win situation. Hao ni watoto wenu wawili, mmoja ni mbunge, mwingine ni chairman. Sisi tunasonga vizuri. So mimi naomba huyu mheshimiwa mumshikilie. Pia na yeye ananisukuma mambo ya maji, mambo ya Kamomo Dam, mambo ya barabara, hanipatii amani, hapatii rais amani. Lakini hiyo ndio kazi ya mbunge. Na hatutaki atupatie amani kwa sababu hata nyinyi mlitupigia kura. Si ndio? Si lazima atusukume. Kwa sababu tukisukumwa pia na sisi tunatoa miguu kwa gunia. Tunasonga. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru pia huyu Karinda, governor wetu, kwa kuweka amani katika hii county. Ameunganisha viongozi wote wanaongea lugha moja na mtapata maendeleo. Wewe Karinda, kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Karinda nĩ mũramũhoera Ngai amũnyitĩrĩre. Nĩ athiĩte wega? Najua mbele hamkuwa mmemwangalia vizuri sana, lakini hamkuwa mnamjua. Sasa mtamjua kikazi. Nĩ mũkũmũmenya wega, ile tiguo? Naomba hapo mbele, huyu ni mtoto wetu pia. Ni mtoto wetu. Hata kama anatoka pande ile, ni mfanyikazi. Na kazi yake tumeiangalia, tunaona ako na mpangilio. Na ni mtoto wetu. Pia ni yeye ndiye chairman ya chama chetu cha UDA. Rais na mimi tunamwamini. Tunamwaminia mambo ya chama chetu. Tunamwaminia mambo mengi. Hata siku kulisemekana watu ya Raila wanataka mazungumzo, mimi kwa sababu huyo mtu ninamjua anaweza kutuchanganya kwa mazungumzo. Si mnajua yeye anaweza kutuchanganya? Mimi nikaambia rais hapa kwa mlima niko na watu wawili wale naweza amini, ambaye wakiwa hapo hawezi changanya sisi. Nikasema ni huyu Cecily Mbarire Karinda na Kimani Ichung'wah. Na ile mazungumzo imeenda mzuri, hatukuchanganywa. Huyu Karinda mimi nilimwamini kwa sababu hata tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi uziwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichung'wah wametuwakilisha pale, tusichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichung'wah akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea, sisi tuko na amani, tunajua tumelindwa vizuri, kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi uziwa uoga, hawezi nunuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichung'wah, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini?
Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana. Lakini hiyo ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomu na Thushi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye zilisimama, ambaye mumesema pia siko kwa mpangilio. Rais hapo wiki mwezi mmoja umepita ametembea Uchina, ametembea wapi kupanga panga maneno, na si mbaya. Sitaki niseme ile inakuja hii, watu wasitangaze ikwame. Wacha tunapanga hii maneno itafunguka, na hivi karibuni mtaona hii mabarabara yetu na nini inaendelea. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Tumekuja hapa mambo ya kanisa, na mimi nakubaliana na nyinyi, ni mzuri mpate shamba lenu mjenge prayer center, na rais amenituma nisaidie nyinyi, na amenipatia mchango, na mimi pia nimekuja na mchango. Sasa ile tutasaidia nyinyi, mtafute shamba. Ikiwa tayari mtuite tukuje tuchange pesa ya kujenga. Mtatuita? Tutachanga pamoja na nyinyi? Nĩ mũgũtwĩta? Nĩguo mũthĩ tugerie kĩrĩa tũkũngania mũgũre mũgũnda. Nĩguo mũcore kĩnyũmba kĩega kĩnene gĩa Kristo na mũthondeke handũ ha kũrũgarũgagĩra na ha kũhũra ndarama. Haha nĩ twaina wega mũno, twaigua mwĩrĩ wagira. Inyuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mũrĩ andũ aitũ na tũtingĩmũrekereria. Hapana. Hii safari mimi nitatembea na nyinyi, rais atatembea na nyinyi. Tununue shamba mpaka tujenge prayer center. Tumekubaliana? Wangapi wanasema twende hiyo barabara tujenge, tununue shamba tujenge? Kwa hivyo sisi tuko hapo. Huyu Mundigi, asante kwa kumchagua. Hii mtu alikuwa chini sana. Si umeona vile ameng'ara sasa? Si umeona vile ako smart? Na si anateta mzuri? Asante sana kwa kumpigia kura. Na huyu Double N. Huyu women rep wetu anafanya kazi nzuri, tunasaidiana. Pia huyu engineer kutoka Mbeere South. Na mimi engineer nitakuja huko, tumekubaliana. Tukuje tusukume maendeleo. Asanteni sana watu ya Mbeere South kumchagua. Huyu kijana Mkunji, watu ya Manyatta, asante sana. Ni kijana ako na akili na ako na maono, ameangalia mbele. In fact, wale viongozi mlitupatia Embu, tunasema asante. Mlituchagulia viongozi wazuri, wako na mpangilio, wako na maono na tunafurahia. Nikimalizia tu niseme, kwa sababu tunataka muende nyumbani mapema na sisi tuweze kukimbia Nairobi, niseme ya kwamba hii mambo ya uchumi msikuwe na wasiwasi. Ni vile tulikuta Kenya iko hali mahututi. Tulikuta Kenya mgonjwa wetu anaitwa economy. Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi. Na huwezi toka ICU siku hiyo na uende nyumbani. Lazima upitie HDU, utoke HDU uende kwa ward. Ukae ward alafu uende nyumbani ukunywe madawa ukiwa nyumbani. Sasa hii tumesukuma kutoka ICU tukapeleka HDU. Tumetoa HDU, sasa iko ward. Na si mbaya, mgonjwa ameanza kutembea, ameanza.